Asante sana, naitwa Reverend Adam Haji Muhammad. Mimi ni Msomali lakini nina uraia wa Kenya. Kwetu ni Kismayu, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Ni baba ya mwanamke mmoja mzuri anaitwa Najma na watoto watano. Amina.
Sawa, tuambie mkutano kwa ujumla ulikuwa vipi ambao mpaka sasa unaendelea hapa Kahama?
Ya mkutano kwa ujumla ulikuwa mzuri sana. Ukiangalia maandalizi pia yalikuwa mazuri, yalikuwa mazuri sana. Tunamshukuru Mungu, tumetoka neema moja mpaka neema nyingine, neema moja mpaka neema nyingine. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wake Mchungaji Boma ambaye ndio ameandaa mkutano, ndio amechukua jukumu la kunitafuta mpaka kunileta. Mimi katika plan zangu haikuwa Kahama, haikuwa, lakini kwa plan ya Mungu ilikuwa. Kwa hivyo akachukua lile jukumu akanileta, na imekuwa baraka sana kuhudumu katika mji wa Kahama na kuona watu wakifunguliwa, watu wameokoka, watu wameokoka sana, wameokoka. Sijajua hisabu kamili ati naweza kupeana, lakini watu kuokoka wameokoka, watu kupona wamepona, watu kukombolewa wamekombolewa. Kahama nafikiri uvuvio unakuja kulingana na mimi vile ambavyo ninaona na vile ambavyo ninaona ulimwengu wa kiroho ni kwamba Kahama uvuvio unakuja.
Sawa, ni mara yako ya ngapi kuhudumu katika madhabahu ya Kahama hapa?
Nimeshagundua zamani nikiwa mchanga kiroho nishawahi kuja, nikiwa hata Kiswahili chenyewe nilikuwa sijui. Hiyo nimejua jana, kwa sababu nishawahi kupanda, nilikuwa sijui towns wakati huo, ndo mchanga, nimetoka Somalia miaka karibu 17 15 iliyopita. Sasa nikaletwa na baba mmoja, sikumbuki jina lake vizuri, ni askofu, akanileta na nikahudumu kitambo nikiwa hata kwa sababu tuliokutana naye jana ameniambia hongera kwa Kiswahili kwanza kabla hajaniambia chochote kwa sababu nilikuwa sijui Kiswahili, ila saa hizi kukomaa nimekanyaga, tuseme sasa ndo nimekanyaga vizuri mara ya kwanza. Namshukuru Mungu.
Sawa, ni ulivyojitambulisha nimesikia majina ya Adam Haji Muhammad. Ni majina ambayo pengine katika dini ya Kikristo ni ngumu sana kuyakuta.
Yes.
Ni iko vipi majina huko na huko huko hivi?
Yes. Adam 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 ni jina la Kikristo na la Kiislamu na la vitu vingine, kwa sababu Adam ni mtoto wa kwanza.
Sawa,
Kwetu Kisomali kuna culture ya kwamba mtoto wa kwanza mara nyingi anaitwa Adam. So ukikutana na Msomali yote akwambie tu Adam, ujue ni mtoto wa kwanza. Ni tabia ile ipo, sijui nani aliianza, lakini ukienda Somalia usikie tu Adam, ujue tu ni mtoto wa kwanza huyu, inakuwa tu hivyo.
ni mtoto wa kwanza.
Na mimi ni Msomali, si Msomali tu, ni Muislamu, si Muislamu tu, ni wakili wa mambo ya sheria za Kiislamu, Kadhi Courts ambayo nimesomea na nimesoma katiba za Kiislamu, nimestudy Lebanon, nimestudy Medina University, lakini sekondari yangu nimeenda Yemen, mji ambao unaitwa Eden kama jina langu tu, ndo nimeenda hapo. Kwa hivyo nikafanya kazi kama wakili Uarabuni, alafu nikarudi nyumbani kama kadhi. Mimi nimekuwa kadhi nyumbani.
Sasa hapo umenichanganya kidogo. Wewe ni Muislamu lakini tunakuona kwenye madhabahu ya Kikristo.
Yes, nimeokoka mwaka wa 1998, 1998, si ndio?
Iko vipi hii? Yes, uko sawa.
Niko sahihi, asante sana.
Uko sahihi.
Ndo nimeokoka. Nilipookoka nikapenda kutunza lile lile jina langu. Unajua kitu moja lazima ujue, kuna kitu ambayo ninaita majina ya kitovu. Majina ya kitovu ni siku ile umezaliwa, wazazi wako wamekupatia lile jina, alafu kuna jina baadaye ukabatizwa ukapewa jina, ima liwe la kizungu ama liwe la kibiblia. Nikapenda sana niweke lile kusudi, kwa sababu mimi nahubiri kwetu Somalia, nina fellowship kama karibu nane ambazo zina Wakristo, sisi tunaziita underground churches. Nikienda pale sasa nianze kuambia mimi naitwa George. Si, unajua Wasomali, Somalia inachukia wazungu, inawachukia tayari, ile jina peke yake wanaanza kuniona adui. So nikaamua kuhifadhi majina yangu kusudi wajue huyu anayetuhubiria ni ndugu yetu Adam Haji Muhammad, si George, si Peter, si James, si nani, kwa sababu yale majina yenyewe, kama umesoma mambo ya missiology, umisheni, jina peke yake linaweza ika roadblock. Kwetu ukienda na jina la kizungu tu, kizungu tu, wanachukiana na Waamerika tangu kitambo, tangu kitambo Somalia na Amerika haijasikizana. So nikaamua kuhifadhi lile lile jina la kitovu ambalo ndo nilizaliwa nalo.
Sawa, kaamua kuhifadhi jina la kitovu.
Yes.
Sasa tupe kiufupi historia yako ya utumishi kuanzia huko mpaka sasa hivi, kwa sababu tumeona ni mtu ambaye Bwana amekuwa akikutumia mwenyewe katika kazi zake, kwa maana ya kutumika katika mataifa ya Afrika hata nje ya Afrika kwa ujumla.
Yes. Asante. Mimi niliokoka mwaka wa 98 nikiwa kadhi, na nilikuwa mudiri madrasa yangu ambayo ilikuwa pale Kismayu, na nilikuwa kadhi na mudiri na imamu msikiti wangu. Mimi nimejenga misikiti kadhaa, babangu amejenga misikiti kadhaa, na nikakutana na Yesu mwezi wa Ramadhani. Nilikuwa nimefunga, nimemaliza kuswalisha tarawih. Waislamu wengi wanajua tarawih. Ushaona mwezi wa Ramadhani baada ya swala ishai saa 2 kuna maombi mengine marefu yanaitwaga tarawih. Alafu nimemaliza tarawih, nimekaa msikitini, baba akaja kunichukua. Mimi ni tabia yangu ya kujua baba huja kunichukua kwa sababu anapenda kula na mimi chakula yenye mnaita daku, ile chakula ya mwisho ama iftar, ile daku, chakula ya kufuturu. Siku hiyo nikasikia hatua, nikafikiria ni babangu, lakini mwangaza mkubwa ukanipiga, nikaniambia Adam Haji, innani uhibbuk kwa Kiarabu, kwa sababu Mungu anaongea na wewe ile lugha ambayo uko fluent.
Okay.
Hawezi kuja hapa Tanzania au aanze kuongea na wewe Kijerumani, hapana, ataongea na wewe Kiswahili, hata Kinyakyusa, inaitwa Kinyakyusa, hata Kichaga, hata Kichaga, hakuna lugha Mungu hajui.
Au Kisukuma. Yes.
So mimi aliongea na lugha ambayo anaelewa, ninaelewa, innani uhibbuk, yani maana yake mimi nakupenda. Na nikastuka sana, nikafikiria ni uchawi, lakini nikatokewa na Yesu zaidi ya mara 7, nikaamua kuokoka. Ushuhuda wangu uko wazi, nilitoroka porini, Alshababu walijaribu kuniua, nikakaa porini miezi 8, nikabebwa na jeneza wiki 4 mpaka Kenya. Nimekaa the refugee camp, nikapata kitu ambayo inaitwa Alien Citizen ya Kenya. Ni raia ambaye si raia. Alafu baadaye nikapambana nikihubiri injili tu, serikali ya Kenya ikaona inipatie uraia. Kwa hivyo mimi na uraia wa Kenya, lakini nimeteseka sana, nikarudi nikaanza kuhubiri injili kwetu nyumbani. Watu wakauawa, mamangu amechinjwa akiwa hai kwa sababu ya kuokoka. Mke wangu wa kwanza ambaye nilioa siku ya harusi, na muhesabu mke wangu ingawa sijalala naye kwa sababu nilikuwa nishakula kiapo. Kwa hivyo tulipokuwa tutoka kanisani, wakamshika wakamdunga kisu sehemu ya siri, kunimaliza tu. Lakini huu ni mwaka wangu kuanzia 1998 mpaka leo ninahubiri injili, Wasomali wanaokoka sana sana sana.
Sawa. Ni historia ambayo kidogo inatia machungu, lakini ni moja kati ya kazi ambayo Mungu mwenyewe ameifanya. Mbali na hiyo changamoto, ni changamoto zipi ambazo pengine katika huduma yako umekuwa ukikutana nazo, pengine ukifika sehemu naona hii changamoto hii, kuna namna, kuna sehemu inanipeleka zaidi?
Kwanza changamoto kubwa ni kwamba kuna mabadiliko makubwa ndani ya kanisa ambayo nimekuta na kanisa ambalo lipo sasa. Mimi nilikuta kanisa ambalo lilikuwa na umoja. Kama unakumbuka mwaka wa 98 hakukuwa na manabii wengi, hakukuwa na mitume wengi. Kanisa ilikuwa imenyoroka vizuri, ilikuwa haina changamoto. Mimi nishaalikwa mahali na askofu, nikiwa nahubiri siku ya kwanza, siku ya pili nikajua wako na wake watatu. Tena nimejua tu kwa sababu mimi hupenda kuposti Facebook.
Okay.
Mtu akaniambia bwana, aliyekualika ana wake watatu, nikastuka. Kwa sababu gani? Mimi nimetoka Somalia, sijaingiana sana na Wakristo. Kwetu tumeingiana sana na Waarabu na tunaamini mtu aliyekualika. So nimealikwa. Changamoto kubwa mara nyingi nakutana nao, umealikwa. Nimeshawahi kualikwa mahali unalazimishwa kufanya vitu ambavyo hutaki, so unakuta unaondoka, lakini ule aliyekuita akijua umeondoka. Wakristo wako hivi, Wakristo, Waislamu wako hivi. Wacha nikupatie mfano wa Waislamu. Mimi nimekuja kama Muislamu, nikagundua kwa msikiti fulani kuna shida, nikaondoka. Umeshaelewa eh? Wale Waislamu watakaa chini, watasema jamani, huyu alikuta kosa fulani akaondoka, tulirekebishe. Wakristo utakuja kwao, ukuta kuna kosa fulani, uondoke, watahakikisha wamekuchafua, wao ndio waonekane watakatifu, watakupaka matope, wakuharibie jina, kwanza yule yuko hivyo, wachaneni naye. Yani hawataki kujirekebisha, wanajikava. Kama sasa nilipoondoka pale, unajua alikuja akakuta hivi, yani watu wengi wanajua maneno mingi nasema sana juu yangu kwa mtandao, lakini mara nyingi ni kwa sababu mimi siongei. Mimi nimeokoka, Msomali wa kwanza kuokoka. Nimepitia mateso mengi, sijapata mtu wa kunitetea. Nimeingia kanisani, kanisani nimepigwa na polisi. Mara ya kwanza mimi kuingia kanisani, watu wamefikiria ni Alshabab, nikapigwa. So sina mazoea ile ya kujidefend kila wakati, sijidefend mimi chochote imetokea. So changamoto unakutana nayo ni hiyo, Waislamu wanaweza kaa chini waseme, jamani, huyu mtumishi ameondoka hapa kwa sababu ya hili kosa, hebu tulirekebishe. Wakristo naye ameondoka, sasa tutammalizaje? Asije akatumaliza mbele. Sasa tummalizeni kabla. Hiyo ndio inakuwa changamoto, ile upendo ya kwanza hamna. Saa hizi ukienda msikitini na kuambia, mimi nimekuwa imam zaidi ya miaka 17, hafidhul Quran, nimehifadhi Quran mzima nikiwa na miaka 16. Ukienda msikitini utakumbatiwa, uambiwe bwana, asalamu alaikum, wa alaikum salam, umetoka wapi bwana? Pale fulani, pole, unaishi hapa, una mke bwana, karibu nyumbani, umekula. Kanisani mpaka mchungaji aseme salimia jirani yako, hakuna mtu atakusalimia. Nakwambia ukweli, ile family, unajua Uislamu ni kuhusu family. Nilikosa, ni mojawapo changamoto kubwa nilikuta kanisani, lakini kwa sababu nimeokoka na nimekutana na Yesu nikajua tu acha ni focus, ila natamani mpaka leo joto la upendo liingie kanisani. Wewe unajua msikitini kuna shida nyingi, wale watu wanapigana msikitini. Kuna madhehebu zaidi ya ngapi? Kuna Shia, Hanaf, Hanbal, Sunni, Wahabi, Ithna Asharia, Jaafaria, Fatimia, ziko tofauti na wanagombana, lakini nje huwezi kuzisikia. Kanisani ndani zitaandikwa kwa magazeti yote. Yaani kanisani watu wanafikiriana tutamalizanaje, huku msikitini watu wanafikiria tutajengana vipi, kanisani wanafikiria tutamalizanaje. Hata leo wewe uje Otako utakuta marafiki zako atagusana, hey, anajifanya ameokoka huyo, baada ya wiki ataanguka. Yaani mawazo yetu si mazuri kwa mmoja na mwingine. Natamani ile ibadilike kwa kanisa.
Sawa, sasa nafasi yenu kama watumishi wa Mungu ambao Mungu mwenyewe amewapa kibali cha kuhudumu katika madhabahu yake, ni namna gani ambayo mnahakikisha huu upendo wa kwanza unarejea kwenye mahali pake pale panapotakiwa?
I say ni tunajitahidi kwa sababu tunaenda tukipata katikati ya mimi nasemaga hivi, si kila Msomali ni Alshabab. Na si kila Mchaga ni mwizi, na si kila Mpare ni mchawi. Na si kila kabila ina watu wake wazuri bwana. Na hata kanisa kuna watu wake wazuri. Nimekutana na ndugu yangu huyu, tumekuwa zaidi ya ndugu, utafikiri tumejuana miaka 20 iliyopita na tumejuana juzi, tunapeana ile joto la undugu, ananijali na mjali. Unaona sasa tunafanya mkutano kwa upendo, hakuna pale tuna struggle. Lakini sasa kuna kitu inaitwa remnant. Remnant ni mabaki, iko kwenye Biblia, ni wale mabaki, tukusanyane tu, tuanze kupendana tu na tuone vile Mungu atatupeleka.
Sawa, moja kati ya changamoto ambayo umeitaja ni pamoja na kuongezeka kwa hawa ambao pengine leo tunawaita mitume, manabii, sasa hivi wameongezeka sana.
Yes.
Pengine hawa watu kimaandiko iko vipi? Kwa sababu ongezeko lile ni kubwa. Ni kweli wapo manabii kibiblia wapo, lakini ongezeko sasa ni kubwa tofauti na kipindi kile.
Yes. Yes. Yes.
Hili liko vipi lenyewe?
Yes. Kwanza acha mimi nikuambie, Yesu amesema tuwaache, amesema wacheni ngano na magugu zikuwe pamoja. Number 2, wanazuia kufanya kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kumtumia kufanya. Kuna pahali mimi naenda natamani hata nishike mafuta niombee nipake mtu, naogopa kwa sababu imeshaharibiwa sifa yake. Mimi nilichukia wakati ambapo sizuii mtu kutumia maji wala mafuta wala chumvi, hata akitaka ufagio, lakini sasa wewe unapona, alafu unakuja useme Bwana asifiwe, amina. Adam Haj amenipatia mafuta nikajipaka nikapona. Jina la Yesu liko wapi hapo? Jina la Yesu linazidi kupotezwa na hizi vitu. Hapo tu ndo inanikwaza, hakuna pale pengine panikwaza. Ni mtu aseme Adam Haj ameombea hii chumvi, chumvi ya Adam Haj ukinunua, chumvi ya Adam Haj mtumishi wa Mungu ukinunua unapona.
Adam
Jina la Yesu liko wapi?
hapana.
Maji ya Adam Haj ukinunua ukinywa utapona, majini yatatoroka. Jina la Yesu liko wapi? Sasa mimi nahofia itazidi kupoteza jina la Yesu kiasi ya kwamba tukipeana kijiti kwa team generation kama yenu, ambao lazima siku moja nyinyi ndio mtakuwa sisi. Sasa lazima tuwapishe, whether we like it or not, tutazeeka, tutaondoka, nyinyi ndio mtachukua. Sasa wakati wenu je, itakuwaje sasa? Mtaanza kuuza omo, mtaanza kuuza hata ugali, mtaanza kuuza hata samaki, kwa sababu sasa mafuta, maji, chumvi yote shamalizwa na mchanga na kizazi chetu. Sasa kizazi chenu lazima muibue nyingine, muje hata na samaki, ama mtafanya nini sasa? Samaki za kujibu TRA.
Samaki.
Si Yesu alimwambia Peter, enda uchukue samaki utoe walipe. Sasa hiyo tu ndo nahofia, lakini alafu tena Wanaosababisha manabii kuwa wengi waongo si manabii, ni watu. Wewe ushajua pale ni uongo, unaenda kufanya. Sasa watu, kwa sababu yule nabii bila fedha hawezi survive. Sasa anayempa fedha ni nani? Washirika. So wenye kulaumiwa ni nani? Washirika. Kwa sababu unaona kwa Uislamu wanafundisha sound doctrine, unasoma unasoma unasoma, unajua Biblia, unajua Biblia. Wazee wanakutahini, mchungaji atakwambia aje afungue kanisa pale la TAG. Hakuja tu from nowhere akafungua. Haja haja, hakushuka tu na basi Mungu amenituma Kahama. Ba, alipitia process ya TAG vile inakuaga nayo, akaambiwa kaa hapa, si ndio bwana? Hasa tatizo ni wahubiri ambao hawapitii process. Wao Mungu ameshawaita, wameshaita, hawana mamlaka ambayo ina Kiswahili nini, inawamonitor, inawaangalia kama wamekosea ama la. Wao wameambiwa fungua, wamefungua. Sasa tutafanyaje? Yesu amesema magugu zikae pamoja, ikae tu,
Sasa kuna andiko linasema kwamba mmepewa bure, peaneni bure.
peaneni bure. Yes,
Lakini bado kuna labda changamoto ambayo inawakumba.
aliyeanza hakuanza na nia mbaya, alikuwa anatafuta support ya kujenga Biblia, Bible school. Kwa hivyo akaona bwana aombee maji auze. Historia ya maji mimi naijua vizuri, aombee ndo ajenge Bible school. Umeelewa eh? Casino, unajua casino kamare ilianzishwa na Father wa Catholic, huwezi amini.
Yes. Yeah.
Ilikuwa wanacheza kamare ile betting ndio ajenge kanisa, ilikuwa ni ya kujenga kanisa, you cannot believe this. Lakini ikachukuliwa ikaondoka. So mwanzo wa kitu inaweza kuwa jema, baadaye ikatumika vibaya. Baadaye mimi nishaingia bwana ofisi ngapi? Unaingia na mchungaji, mchungaji kitu ya kwanza anaenda ni kwa accounts. Tumeuza maji ngapi? Chumvi ngapi? Yaani hiyo ndo wazo limeshaanza kuingia. Sasa sijui kizazi yenu itakuwa vipi. Hii ni kizazi yetu, mmeiona. Kizazi yenu mtakuta tushamalizana na hiyo, mtaanza kutafuta zenu sasa.
Sasa kanisa lifanye nini sasa kutokana na hali hii ambayo tupo nayo sasa hivi?
Wa. Kuna askofu mmoja wa ABC, nafikiri anakuwaga hata Kahama kama sijakosea, Dickson.
Ni Pastor Dickson. Yes.
Ameliongea sana hili jambo, nampenda sana, natamani mtu amfuate, ama hata nyinyi pia mkiweza mumhoji, inaweza kuwa nzuri. Yule jamaa ameieleza kwa Biblia kiasi kwamba mimi siwezi kuieleza, mimi nitaipinga tu, maji si mzuri, chumvi. Yeye ameifafanua. Ni vizuri sana hata uangalie kwenye YouTube yake, kwenye nini. Unajua kila mtu mpatie sifa yake. Yule bwana anajua kutafsiri vitu, namsifu sana upande huo. Na hata wewe umesema tu haraka Pastor Dickson, ulijua ni yeye.
Nimeona. Yeah, nimemwona.
Hiyo jina ya pili napenda inaitwa nini?
Kabigumila.
Ndio naipenda. Yule bwana yuko vizuri sana, nimempatia muda, yuko vizuri, yuko vizuri na amelijibu vizuri, na naomba mpate rekodi yake kwa sababu iko kwa maneno na iko kwa YouTube, ichezwe usikie vile ameijibu.
Yes. Okay. Sawa, moja kati ya kitu ambacho pengine nimejivunia kukutana na wewe ni pamoja na sifa yako ambayo imekutangulia kabla hujafika kwamba Adamu Haji Bwana ni mtu mnyenyekevu sana kwenye huduma ya Bwana.
Yes.
Pengine hii inaweza kuwa ni sifa ya mafanikio yako pia, au ni kitu ambacho kimechochea mafanikio yako.
Wacha nikwambie hiyo, Uislamu umetuchonga hivyo. Uislamu unaona, wacha mimi nikwambie kitu moja na nitakueleza kitu utashangaa. Ukienda msikitini ukikuta watu wamekaa laini ya mbele, laini ya tatu, laini ya nne, laini ya tano, hata kama wewe ni president huruhusiwi kuondoa watu kwa laini, utakuja kwa laini ya sita. Si kama kanisa ati kama rais unaweza kuja wa mwisho. Angalia, kuna picha hata nimeona ya Rais Mama Samia akiwa anaswali msikitini, nafikiri ilikuwa siku ya Idi, alikuwa amekaa roho ya nyuma kabisa. Kwa sababu gani? Kiislamu pale utakuta roho iko, hakuna cha wewe ni rais. Pale ukikuta roho iko ya nje, ni sheria ukae kule nje, ni sheria. Lakini kanisani unakuta kwamba kama wewe ni waziri tu ama mbunge utaingizwa na masecurity, umeona viti viondolewe, viti vipanguswe. Kwa Waislamu hakuna. So Waislamu wamenichonga sana kwa unyenyekevu ya kwamba bwana, sisi sote ni mchanga inayotembea, ni vumbi inayotembea, siku moja tutaondoka.
Kuna nafasi yako kule.
Hakuna pahali, hakuna cheo kama msikitini. Ati wewe ni rais unaongea, si msikitini, ni kanisani. Rais utaswali, utasujudu, utainama hivi vile wenzako wanainama, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allah, mpaka utasujudu, utainama kila kitu, hakuna cha ati mimi ni rais, hakuna, hakuna. Sasa ile ilinifundisha ya kwamba jamani, Sisi ni wapita njia. Mimi ni mtu ambaye nimejifundisha hivyo. Naweza tembea leo na Range Rover, kesho nikatembea na baiskeli. Naweza lala leo five star hotel, kesho nikalala kwa manyata wa Masai. Madhumuni yangu kubwa ni ile taji, utaipata vipi? Kwa sababu huu ni mwili bwana, utaondoka tu siku moja. So unyenyekevu nimeutoa upande ule, wacha niseme ukweli, nimeutoa upande ule. Ushaona imamu yote ana security? Imamu wa msikiti ana security 18. Ushaikutana naye? Mbona sisi Wakristo tuko nayo, tuna maadui wapi?
Sijawahi kukutana naye.
Imamu ana maadui wengi zaidi.
Moja pia ya kitu ambacho nimekuwa nikikitazama ni sasa hivi baadhi ya manabii na mitume unakuta wanapenda kunyenyekewa zaidi kuliko hata Yesu.
Yes.
Hili jambo lenyewe liko vipi kiimani zaidi?
Wacha mimi niseme hivi, heshima si kitu mbaya. Wacha nikwambie tu kweli kaka, heshima si kitu mbaya, lakini kuzidisha heshima ndio kitu mbaya. Unakuwa mnafiki, unakuwa mnafiki. Wewe sasa unaongea na mimi direct vile unavyotaka, lakini si unaniheshimu.
Yeah.
Sasa kuniongelesha uanze kupiga magoti hapo, ati baba, sasa nina swali nataka kukuuliza kama mtangazaji. Ile kuzidisha heshima ni unafiki. Wacha nikwambie, kuna vitu vingi tunafanya for sure, for sure, lakini havifai. Kama sasa mimi naingia kwa huduma yangu, nakutana na watu wamepiga magoti kama 20, wamepiga magoti, unajua wananisubiri, alafu ndo niwaekelee mkono. Hapana, vitu kama zile mimi siwezi, sijazuia mtu mwingine, mimi siwezi, lakini unyenyekevu ukishazidi inakuwaga unafiki na ni mbaya sana.
Sasa mambo hayo yana tija yoyote kwenye swala la kuongeza imani au kupunguza imani?
Yes, kwa sababu wacha mimi nikwambie, imani ya watu siku hizi imekuwa kwa wahubiri, imekuwa kwa mitume, kwa manabii zaidi ya Mungu, kwa sababu nao wametisha mpaka wametishia watu mpaka kuna Kenya kuna mchungaji ameshasema ukitoka kwa hii kanisa unakufa. Watu wanamuogopa, wanamtetemekea. Kuna mwingine anaitwa helicopter, sijui kama ushaisikia. Rafiki yangu tu kwa kuongea naye amesema na yeye Mungu amempatia mamlaka ya kuangalia majina za watu kama zimeandikwa mbinguni ama la. So unakuja pale unalipa shilingi 30,000, sijui ni hela ngapi, anakuangalilia jina lako kama ina spelling mistake, kama unaitwa nani, anaangalia Samuel, anasema wamekosea hapo, kuna double M, kwa hivyo kuifuta ile ibaki M moja, sijui ni shilingi ngapi, anakucharge mpaka kama kuna haya.
Samuel.
Kuna mwingine naye umeona ameambiwa na Mungu auze plot, anauza plot huko, plot za mbinguni na watu wananunua. Sasa tutafanyaje sasa? Yaani unajua, wacha mimi nikwambie kitu. Mfalme wa Dubai alisema hivi, mfalme wa Dubai alisema hivi, wazazi wangu walipanda ngamia, mimi nimepanda gari. Ah, wazazi wangu wamepeleka ngamia, mimi nimepeleka gari. Mtoto wangu atapeleka Ferrari, mjukuu wangu atapeleka gari kama yeye, alafu kitukuu kangu kitarudi kipeleke ngamia. Akaulizwa kwa sababu gani wewe huo unapeleka gari, mtoto wako Ferrari, huyo mwingine hivyo, lakini huko nyuma inarudi tena kwa ngamia. Akasema the more watu wanaendelea kuwa lazy, the more watarudi huko nyuma kabisa, huko nyuma. Sasa Ukristo sasa inapotea zaidi kwa sababu ya watu lazy. Zamani watu, mimi nikiokoka 1998 na mchungaji shahidi, hakuna cha majibu haraka haraka, unapanda mlimani siku 8 siku 9. Tena mchungaji unakuja kwake, unamwambia shida zake, anakwambia wewe bwana, wewe itabidi ufunge siku 4. Ukweli bwana?
Kweli.
Saa hizi unaambia wewe bwana, hebu enda ulete shilingi 5,000, majibu yako utayapata sasa hivi. Sasa tumeirahisisha kwa sababu kuna watu walipata kwa zamani sana, kuna watu tuliipata kwa nguvu, wengine tukaipata kwa nguvu zaidi. Sasa the more inaendelea, the next generation. Unajua sasa hii watu hawatafuti Mungu tena, unatafuta mhubiri tu mkubwa wa kuachilia upako, ambayo inawezekana. Paulo aliambia Timotheo, kile kipawa ambacho tumeachilia juu yako. So vipawa vingi ambavyo viko sasa si vya Mungu, ni vya watu wameachiliana wenyewe kwa wenyewe, impartation kwa Kiingereza, sijui Kiswahili ni
Sawa, kwamba vipawa vingi sasa hivi ni watu tu wanaachiana wenyewe wenyewe,
kwa watu. Si mimi nabii nakubalika tu kipawa cha unabii.
kwa hiyo tunarithishana. Kwa hiyo sasa hivi basi kazi inayofanyika ni ya manabii, sio ya Mungu tena.
Rithishana. Ile ya kwenda mlimani na kuomba imeshaisha zamani. Ile ya kwenda mlimani na kufunga ishaisha. Sasa hivi ni kutafuta mhubiri, peleka sadaka nzuri akuimpart.
Na hili jambo ni kweli lina madhara kiroho kwa sababu tunaona mhubiri ndo anakupa, ila inaweza kuwa sio Mungu mwenyewe anayekupa.
Yes. Ndio mimi nakwambia tunazidi kuwa lazy. Mimi wakati wangu bwana, babangu wa kiroho nilikuwa nahubiri, ananiangalia, ananiambia bwana, hapo sijaona Mungu bwana. Babangu wa kiroho alikuwaga hivyo, sasa sijaona Mungu hapa bwana.
Arudi mlimani siku 15 18, narudi tena nafunga nakauka, narudi nahubiri, angalia, sema bado bwana, hujafika kiwango bwana, wewe hujafunga vizuri, warudishwa wapi? Kufunga.
Mlimani.
Saa hii unarudishwa benki, nenda ukaleta hela bwana, na ambayo si mbaya, si mbaya kutoa kwa sababu ya Mungu ni nzuri, lakini pia ile tume misuse.
Sawa, mimi kuna kitu ambacho najaribu kukitazama kwenye miaka ya 2000 kurudi huku nyuma, ukijaribu kulitazama kanisa, kuna namna ambavyo lilikuwepo.
Yes.
Kuna matukio ambayo yalikuwa yakitokea kanisani, hata kwenye jamii kwa ujumla, yalikuwa yanaonekana kama laana fulani hivi. Kwa mfano tu tuchukulie kama binti aliyeolewa kurudi nyumbani kwenye jamii ya Kitanzania kwa sababu ameshindwa kujenga.
Yes.
Kipindi hicho ilikuwa inaonekana kama laana fulani hivi, kama mwanamke ambaye hana nidhamu, hana heshima.
Yes.
Lakini sasa hivi wimbi la watu ambao wanaitwa masingle mothers wamejaa.
Wamejaa, ambayo kwanza Kenya wamezidi sasa.
Hili liko vipi lenyewe?
Kenya pale ambapo mimi nimeoa wanaitishana hata na mama zao. Kama sasa unaitwa Samuel, mama anaitwa nani?
Imelda.
Sasa unajiita Samuel Imelda, unaondoa jina la baba. Kenya imesha mpaka inawekwa kwa kitambulisho, serikali imepitisha.
Na hili liko vipi?
Ni mbaya, inatoa authority. Unajua dunia saa hizi ni kuwa mwanamume. Tangu Beijing, nafikiri unajua historia ya mwanamke kupewa nguvu ilikuwa Beijing Conference. Sikumbuki ilikuwa mwaka gani kwa kichwa haraka, lakini najua ilikuwa mji wa Beijing ndio mwanamke alianza kupewa mamlaka. Tutamtoaje mwanaume? Ndio maana unakuta saizi mwanamke kwa mwanamke wanatoshelezana, wanaume wengine wanarudishwa wanawake, homosexuality. Umeelewa sasa? Kwa sababu gani? Kuondoa authority ya Mungu. Tutaitoaje? Ni mwanamume tummalize. Tutammalizaje? Wacha tufanye 1 2 3 4. Saizi hata utakuta kuna nyumba haswa, mwanamke ndo ana supply everything. Baba amekaa tu kama mke, ni kuosha vyombo. Nishaenda kwa nyumba moja, baba kazi yake kuosha vyombo na kulea mtoto, mama ndo anaenda kazini. Opposite kabisa. Saizi wanawake kwa wanawake wanaoana kwa shule. Kwa shule sasa ushoga imekithiri. Ushoga gani? Ya mwanamume na mwanamume kulala. Nini inavunjwa pale? Mwanamume anavunjwa authority yake, anafanywa mwanamke. Sasa ile inamalizwa kabisa. Culture imebadilika, hatu wazazi wanapenda watoto wao sana. Mimi nikiwa Somalia, ukiolewa siku ya harusi, kitanda yako inachukuliwa na babako, inachomwa. Siku hizi mtu ameolewa na bado kwao ana kitanda na bado ana room, wacha kitanda, ana room yake na ana manguo kabisa. Sasa huyo ameolewa kweli? Hajaolewa bado, ule ameenda tu, atarudi part time, inaitwa part time.
Okay, part time. Anaenda kutembea.
Ndoa ya part. Kama umeolewa na kwenu bado una kitanda, una nguo, una room yako, ile sikuolewa bwana, ile ni part time. Sasa zamani kulikuwa tradition, baba akukubali, anakutandika mpaka na kurudisha kwa mume wako. Saizi bwana, uhuru umekuwa mkubwa mpaka single mothers wamekuwa wengi.
Sasa tunaona kwamba lengo kubwa la hawa watu pengine ni kumuondolea mwanaume authority au mamlaka ile ambayo tangu asili anayo, kama walivyosema kwamba kuna ongezeko la matukio maovu kama vile ushoga, ulawiti na mambo kama haya.
Yes, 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 yes.
Hili jambo kwanza liko vipi kiimani na linaathiri vipi kanisa la leo?
Sasa ndio hivyo, authority ikishaondolewa ni kwisha. Unajua katiba kama leo nitavuta bangi Tanzania na polisi anipigie saluti, kwisha, katiba ishavunjika. Sasa kukiwa na ushoga na bado kuna kanisa, katiba ya Mungu imeshaharibika, imeshaharibika tayari. So ni kuvunja katiba ya Mungu. Yaani watu wanafikiria kuna watu wenye hela bwana, wanataka kuwa Mungu na wanafikiria tutavunjaje katiba ya Mungu. Sasa hawaivunji saizi, wanaichechemea pole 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 pole. Saizi nimepost leo, nimejibiwa na mtu kutoka Canada, kutoka Japan, Finland kwa mara moja. Inamaanisha nini? Ulimwengu unaanza kuwa village. Kuna wakati itafika hauhitaji kwenda Amerika, Amerika yenyewe itakuwa Tanzania. Kabisa. Hautahitaji kwenda German, German yenyewe itakuwa hapa. Yaani mji inasongezwa hivi mpaka itakuwa kijiji kimoja. So tabia zile za kule zinaanza kutu influence na kuanza kutuingia.
Sawa, tukiwa tunamalizia na wewe, kuna somo moja ambalo nililifuatilia la kwako likanibariki sana, swala la somo lile la nyota ambalo lilikuwa unalifundisha. Ni nini hasa ambacho zaidi Mungu alikupa kupitia lile somo?
Kwa kanisa hawaelewi nyota nini. So ilikuwa tafsiri ya nyota. Mi najua nyota kwa sababu najua Ni kama uwe mtoto wa mganga alafu ukaokoka. Unajua vitu vyake vyote. Mimi nimeona nyota zikiibiwa. Nyota ni ukweli ipo, lakini ni nini? Sasa pale ndio nilikuwa naeleza ni nini nyota. Watu wanafikiria sijui ni kitu kiko angani, sijui ni kitu tu naweza kukibeba. No, ina maana yake kubwa sana, ina maana kubwa ya ndani sana. So pale nilikuwa najaribu kueleza watu, ilikuwa ni swali nimeulizwa kama sijakosea na dada moja aitwa Anshiro, nifafanulie watu kwa sababu nilikuwa upande ule. Kuna vitu vingi najua kwa sababu nilikuwa upande ule. Mimi nimesoma falaka, msomo ngumu kusoma, sijui kama Tanzania kuna mtu amesomea falaka. Falaka ni kusoma ulimwengu wa kiroho kwa Kiarabu. Kabla sijakuja hii ya Kikristo sasa, nimeisoma kwa Kiarabu. Kwa sababu gani mpaka leo Israel wanaangalia mwezi kufanya vitu vyao vingi, kina Yom Kippur kufanya nini, wanaangalia mwezi. Mbona mpaka leo Waislamu wakifunga wanaangalia mwezi na wakifuturu wanaangalia mwezi? Kuna siri kubwa pale. Sasa ile nilisoma somo la falaka. Sasa nikaja huku nikakuja kugundua kuna vitu vya kiroho, lakini kuna watu walikuwa wanazitafsiri makosa. Mtu anakuambia anakurudishia nyota yako. Sasa nini amerudisha? Exactly, nyota ni nini aliyorudisha? Ndio kuta makanisa nyingi nazuia, kwa sababu afadhali kuzuia kitu ambacho huelewi kuliko kukubali kitu ambacho huelewi. Ndio maana nakubaliana na makanisa zingine. Sasa pale nilikuwa nafafanua na imekuwa very powerful na imetrend vibaya sana, imenizungusha hata mimi mahali nyingi, wachungaji watakuja wa explain kitu. Nyota kuwa iko iko, lakini ni nini maana yake?
Okay.
Wakati Mungu anasema kwa kitabu cha Maombolezo, tumepeana watu wakiwa wanalia, Maombolezo 5 kuanzia mlango wa kwanza, tumepeana mikono yetu kwa Waashuru kwa sababu ya mkate. Sasa kupeana mkono, mkono uko naye, umepeanaje mkono? Ni siri kubwa ile, ni vitu vikubwa. Haya, Mungu akubariki sasa.